Huenda maombi yako mbele za Mungu ni kupata kibali cha kupata mkataba wa kudumu. Pengine unafanya kazi mahali, unafanya kama kibarua au kama mtu ambaye huna mkataba wa kudumu moja kwa moja kwenye hiyo ofisi au kampuni. Unamwambia Mungu, ninaomba unisaidie, unikumbuke. Na pengine unafanya kazi mahali kwa muda mrefu, ni haja moyo wako umekuwa ukimwomba Mungu upate nafasi ya kupanda cheo, lakini bado umekuwa pale pale. Na wakati mwingine uko mtu unayenisikia, unatamani upate tenda kubwa, unatamani upate kazi kubwa, uaminike kwenye mambo makubwa. Adui amekuwa analeta vizuizi. Kila ukitaka kufikia hatua hiyo unakuta mambo yanaharibika. Ukitaka kufikia hatua hiyo unakuta wengine wanafikia hapo, lakini wewe umebaki pale pale. Nataka niombe na wewe nikukumbusha kwamba hakuna neno gumu lisilowezekana kwa Mungu. Kwa Mungu yote yanawezekana. Kitabu cha Mathayo sura ya 18 mstari wa 18, neno la Mungu linasema kwamba amini nawaambia, yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa na mbinguni, na yoyote mtakayoyafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Kumbe kuna mambo ambayo tunaweza tukaomba tukayafunga, na kuna mambo ambayo tunaweza tukayaomba tukayafungua. Kwa mamlaka ambayo Mungu amenipa kama mtumishi wake, ninaamuru katika ulimwengu wa roho, ninaamuru katika ardhi na dunia, isikie kwamba Mungu ametaka kukufikisha mahali fulani, na yeyote anayezuia ninaamuru aachie kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Maana neno la Mungu linasema kwamba lolote tutakaoliomba tukimwomba Baba kwa jina la Yesu atatutendea. Na neno la Mungu linaendelea kusema kwamba tena nawaambia kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Wawili wenu watakapopatana kwa jambo lolote kwa kumwomba Mungu, Baba yake wa mbinguni atatutendea. Yesu ni maneno yake anatuambia sisi. Haya maneno ninaamuru katika ulimwengu wa roho yawe maneno halisi katika maisha yako, yawe maneno yenye uhai katika maisha yako, yawe maneno rema kwenye maisha yako, yani maneno ambayo yameuishwa na Roho Mtakatifu, maneno ambayo ni hai, yanafanya kazi ndani yako. Ikiwa unaamini pamoja nami, basi unaweza kainua mkono wako juu na ukambatana nami katika maombi haya. Sema: Bwana Yesu, ninaomba unirehemu, unisamee kama kuna mahali nilikukosea kwa kujikatia tamaa na kuona kwamba haitawezekana. Kuanzia siku ya leo, ninaamini kwamba ninaenda kupata mkataba wa kudumu. Ninaamini ya kwamba naenda kupata kibali cha kazi. Kila roho ya kunichelewesha iniachie kwa jina la Yesu. Roho ya kukataliwa iniachie kwa jina la Yesu. Roho ya kusaulika iniachie kwa jina la Yesu. Ninaliombea jina langu, ninaiombea nafasi yangu ipate kibali. Kila uzito uniachie, uzito wote ondoka ndani yangu, niachie kwa jina la Yesu. Napokea uhai, napokea kibali. Kila nilipochafuliwa natakasa kwa damu ya Yesu, natakasa kwa damu ya Yesu, natakasa kwa damu ya Yesu. Amen. Nataka nikuombee sasa. Bwana Mungu, kama alivyokiri maneno haya, neno lako anasema kwamba tukiwa tumepatana wawili kwa jambo la kimaombi, Mungu unaenda kutenda. Nami napatana na mtu huyu ambaye amechoka kuwa mahali pale pale, amechoka kuwa na mkataba ambao sio wa kudumu, amechoka kuwa kazini, wengine wanapata mikataba ya kudumu, yeye anasaulika. Ninaomba kibali kwa mtu huyu kuanzia sasa, na kuombea, pokea kibali mahali ulipo. Kila nguvu za giza, maroho ya kishetani, roho za kimaagano, maroho ya mizimu, mikataba na kukataliwa, kuchafuliwa na kutengenezwa kimazingara, naamuru kukuachia kwa jina la Yesu. Pokea ufungulivu mahali ulipo. Kama kuna mahali adui alikufukia, naamuru ufukuliwe kwa jina la Yesu. Roho za nyoka na hofu ondoka, roho za kaburi na kuzimu ondoka, roho za mafatilizi na mashambulizi toka kwa jina la Yesu. Achia kibali cha kazi, achia kibali cha kupanda cheo, achia kibali cha kupata kazi, achia kibali cha kutambulika. Ewe adui ambaye umeweka mkono na kuzuia watu sahihi kwa mtu huyu, uliyezuia kibali, uliyezuia jina lake, uliyezuia CV zake, uliyezuia data zake, uliyezuia karatasi lake na jina lake, naamuru toka kwa jina la Yesu. Kama kuna nguvu ya giza ambayo imesimama mbele yako ili kuzuie, naamuru ikuachie. Natuma moto ulao ukalambe madhabahu zote, ukalambe kazi zote za giza. Ewe pepo achia, ewe kuzimu achia, ewe nguvu za giza achia, toka kwa jina la Yesu. Ninakukataa kuanzia wakati huu. Achia mtu huyu sasa, achia mtu huyu sasa, mwachie kwa jina la Yesu, mwachie kwa jina la Yesu. Na kufungua, pokea ufungulivu, pokea ufungulivu, pokea ufungulivu, pokea ufungulivu katika jina la Yesu. Laana, mikosi, balaa, kucheleweshwa, kuzuiliwa, kukuachie kwa jina la Yesu, kukuachie kwa jina la Yesu. Naamuru upokee uzima, naamuru upokee ufungulivu. Funguliwa mahali ulipo. Kila kifungo cha kukuzuia sura, cha kuzuia jina lako, kuzuia nafasi.
Yako, kuzuia kazi yako, kuzuia wepesi wako, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Roho ya uzito na iondoa juu yako na ikuachie kuanzia sasa. Pokea wepesi na amani, pokea majibu, pokea kibali, nenda kafanyikiwe. Naombea nyota yako, naombea kibali chako, hifunguke sasa, kifunguke sasa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Neema ya Bwana ikutawale, kibali cha Bwana kikutambulishe. Nenda katambulike, nenda kaonekane katika jina la Yesu, amen. Fanya maombi haya mara kwa mara, yatakuletea matokeo ya ushindi ambayo hukutegemea. Kuna mahali ambapo ulitumia nguvu kubwa kuvuka, ni kwa sababu vita hiyo ilikuwa ni ya kiroho. Ulikuwa unapambana kwa namna ya mwili peke yake. Maombi haya yataenda kuvuruga kila mipango ya shetani, yatafanya njia mahali pasipokuwa na njia, kwa kuwa mahali popote ambapo amealikwa Mungu hakuna jambo lisilowezekana. Alipo Roho, alipo Mungu, yote yanawezekana. Mungu akubariki. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa, ambaye nimeomba na wewe unatamani uendelee kupokea vipindi vya kiroho ambavyo unavitoa kila siku. Karibu kwa njia ya WhatsApp kwa kuniandikia jina lako na hitaji au haja ya moyo wako, nami nitakuhudumia. Lakini pia unaweza kunifuatilia zaidi kwa mitandao ya kijamii kwa kuandika Maombi ni Dawa. Ingia YouTube channel, andika Maombi ni Dawa. Ingia TikTok, andika Maombi ni Dawa au mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Mungu wa mbinguni akubariki, akutendee mema. Uwe na